Majina yangu naitwa Dafroza Samson, nasali FPCT Masanga.
Mm.
Nilikuwa hapa kwa sasa niko Masanga.
Mm.
Nilikuwa na shida ya mifupa kuuma, lakini pia nilikuwa nasikia ganzi. Lakini pia nikikaa nilikuwa siwezi kukaa muda mrefu. Nilikuwa nasikia maumivu makali. Na wakati mwingine hata kanisani nilitafuta kiti cha plastiki, benchi nilikuwa siwezi kukaa mpaka ibada iishe.
Tangu lini
Nina miaka kama 5 6, nina maumivu na mateso tu ya muda mrefu, lakini miguu ndio ilikuwa ugonjwa sugu wa miaka mingi.
na ulianzaje?
Miguu ilikuwa inawaka moto yenyewe tu huku chini, baadaye ikapandisha kama inafika mpaka kwenye magoti.
Yenyewe tu.
Sikuwa maisha yangu sikuwa najifunika shuka kwenye miguu, miguu inawaka moto. Baadaye ikashikwa na mikono, miguu ikiwaka moto na mikono inawaka moto. Baadaye nikaanza kusikia mwili wote sasa unakuwa kama unauma. Yaani hata ukiumwa malaria huwezi kuitofautisha. Kwa sababu nikiumwa malaria nilikuwa nasikia ndio inatiwa nguvu sasa, natafuna vibaya. Nasikia umu panauma, umu panauma. Nimefikia sasa hatua hata kufua. Labda kama nafua nguo za watoto nakuwa na kipimo. Nikifua tu nguo chache nasikia mishipi inaanza kuuma. Basi naacha saa hiyo hiyo. Maana kama nikiendeleza silali. Miguu inawaka moto, mikono nayo itawaka moto, itafuna huku inawaka, na nasikia mpaka nasikia na ganzi.
Na ilikuwa inakusumbua sana wakati gani?
Yaani wakati wote hasa usiku.
Sasa usiku.
Hasa usiku nilikuwa sipati amani, mara jasho jasho ambalo halitegemewi, mara baridi kali. Yaani mwili wangu ulipoteza amani kabisa, ule ukawaida wa mwili. Kwa hiyo sasa wiki iliyopita nilishinda kwa Dr.
Mm.
Rehema. Kuna dokta mmoja Dr. Rehema hapa mjini. Akawa amenipima akaniambia nina upungufu wa madini, lakini akawa anapapasa na kuhusu mgongo huu nikikaa, akaniandikia dawa. Zile dawa sikuwa najisikia kwenda kuzinunua na sita sasa nitaenda tu ninunue.
Na ukiacha samani kidogo, ukiacha wiki hiyo iliyopita, ni miaka hiyo mingine minne nyuma iliyopita, haujawahi kwenda hospitali yoyote kubwa au kwa mganga yoyote au kutumia dawa, ulikuwa unaishi kivipi?
Lakini yani nilikuwa natumia dawa tu za maumivu na hazinisaidii. Nilikuwa labda dawa zangu kubwa ilikuwa diclofenac. Ndio katika
Na haukuwahi kupima kwani hospitali yoyote?
nimeenda Maweni nikaambiwa, nikapewa tu dawa, nikaambiwa ni dalili za ganzi.
Mm.
Kwa hiyo nimeze tu dawa, lakini nimemeza mavidonge mengi nilipewa, sikupata nafuu.
Okay, sawa. Kwa hiyo wiki jana ikawaje ndio ukawa?
Wiki jana nilivyoona hali sasa imezidi kabisa, nikasema ngoja niende kumtafuta dokta mkubwa. Sasa dokta tunayemfahamu hapa kwa wanaojitegemea Rehema, maana Maweni nilishaenda na ndio hospitali yetu ya mkoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilianza kwa Dokta Rehema.
Mm.
Kwa hiyo kwa amenipima akaniambia na madini na upungufu wa madini, akaniambia na nipate na dawa za itakuwa ni, aniambia ni nini hizi nyonga, aniambia ni nyonga, akaniuliza uzazi na nini.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini zile dawa sasa mimi moyo wangu ule uhuru wa kuzinunua. Yaani imani yangu tu ikawa kama vile naona hivi hizi data nikinunua kweli nitapona. Yaani kama nina mashaka, sikununua zile dawa kwanza. Kwa hiyo Jumapili tukatangaziwa semina. Mimi Jumanne nilikuwepo kwenye semina, hali sasa imezidi kuwa mbaya. Yaani siwezi kukaa hata kwenye semina hapo, nilikuwa nakaa mikao yote. Mara ninyoshe miguu, mara nipandishe, nasikia nimefika sasa hatua nikikaa hivi kwenye kiti, nasikia mpaka hizi nyama zinauma.
Nyama.
Kama vile nimelemewa, mbavu zote zinabana zinauma. Yaani maumivu makali kuanzia miguuni. Halafu nikikunja hivi mikono kama haikunjiki, vidole vya miguu kama vimekakamaa hivi.
Jumanne saa hiyo ya semina.
Ya hiyo semina nikajikaza hivyo hivyo.
Mm.
Nakumbuka Jumatano ndo alianza huduma ya nani? Ya maombezi, maana tuambia utangulizi.
Mm.
Alipofanya ile huduma, maana Jumatano ilishindikana, ilibidi nitoke na nje. Nilikaa pale nikaegemea, nikawa naendelea kuhangaika hivyo hivyo. Sasa nilichokishangaa hiyo Jumatano wakati anaongea anasema tushike, tukashikana mikono tukamaliza huduma. Akasema hivi, baadaye akasema walioponywa.
Mm.
Kati ya Jumanne nafikiri kwa Jumatano au Alhamisi.
Mm.
Mimi nikasikia moyoni akasema mimi nitashuhudia kesho. Alafu nikajishangaa mwenyewe akasema nashuhudia kesho, kwani nimepona mbona najisemea mwenyewe? Alafu nikanyamaza. Alhamisi sasa wakati tena tunaomba, niliona kuna mwali wa moto. Kama moto hivi, kama mtu anakupiga picha.
Uliona?
Moto umelenga, yani nijikuta kama vile mhubiri amenilenga kama nilivyo, wakati wala sijalengwa na mhubiri. Mimi nikaa upande kabisa mwingine, wala siko sawa na mhubiri. Lakini niliona kama kuna moto unatoka madhabahuni kumlenga mhubiri kunielekea mimi mara tatu. Nikasikia kama nina amani, nikasikia kama maumivu yanafanyaje yanapungua. Nikasema kama nimepona. Nikasema sasa leo akiruhusu habari za, nikasema lakini sijapona, hebu nisubiri na kesho.
Nikaweka mashaka.
Ukawa una uhakika ehe.
Ehe. Kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa.
Mm.
Ijumaa niliona ule mwanga haukuja kwa design ile. Halafu moyoni nikaazima nikasema ikitokea tena na leo nafumbua macho nione huyo mpiga picha nimuone leo anayenilenga mimi kumlenga na mhubiri.
Mhm.
Jamani, tunaomba, tumezama katika roho, tunaendelea kuomba. Niliona mwanga mwenye nuru kabisa, yani mwanga kabisa mweupe sasa ule wa picha ule wa nuru. Mimi nimefumba macho naomba, lakini naona kabisa uko wazi. Kwa design ile ile unatoka hivi madhabahuni unanilenga. Penye nikafumbua macho nikasema ngoja nimwangalie wewe mpiga picha. Mara ya kwanza ipi? Sasa ile inamalizia ndio ile ya tatu inamalizia pia kumalizika. Vile vile kwa design. Kuanzia siku hizo mbili zote Mungu alifanya operation. Siku hiyo nianza kusikia kama maumivu yamepungua kwa kiasi kikubwa. Hiyo Alhamisi tena nikasikia mwili umepungua, nikawa tunasikia sasa kama miguu ndio bado nikikunja sisikii uhuru.
Mm.
Hasa leo kwenye baada ya haya maombi, mimi nilichokisema nikasema moyoni, nikasema Mungu, mimi ninachojua umeniponya.
Mm.
Na Mungu naomba uendelee kusafisha na haya maumivu unayoyasikia nisiyasikie tena. Kwa hiyo baada ya yale maombi, yale maumivu sikuyasikia. Nilikuwa nisingekaa muda wote huo mpaka ibada ikaisha nimekaa. Haiwezekani. Kwa hiyo kwangu ni muujiza. Nimepona.
Miaka mingapi?
Yaani nina miaka kama 6, lakini mpaka mwili wangu unapoteza amani. Miguu yenyewe ilikuwa ni jirani mwema. Karibu kama miaka 20, lakini sisikii maumivu yoyote.
Na sasa hivi mwili wako unausikia utofauti gani?
Yaani nasikia ni mwepesi. Nilikuwa nasikia kama mwili ni mzito, kama umefungwa, yani ule uhuru wa mwili haupo.
Mm.
Siwezi kuona kwa mfano kama hivi vipindi, siwezi kukaa hivi, mara nikae na sweta. Yaani mwili wangu umepoteza kabisa ule uhalisia wa kibinadamu.
Haleluya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yaani mimi namshauri mwanamama anayenisikia, sio mama tu, hata mabinti na vijana.
Mm.
Kuhudhuria semina ni jambo la msingi, na yamkini katika ile semina yamkini ndipo majibu yako yapo. Maana mimi pia sikuwa nimekaa kimya.
Haleluya.
Nakumbuka kama miezi mingapi iliyopita nimekuwa nikiliombea hili, nimefululiza maombi ya siku kama 40 ninaliombea hili, Mungu niangalie. Lakini ninachojua kwamba wakati huu Mungu anaponiponya ni yale majibu, na majibu yametokeza kwa njia ya semina. Yamkini nisingekuja kwenye semina, majibu yangu saizi nisingeyapokea. Kwa hiyo nasisitiza na kuhimiza tu kwamba unaposikia kuna injili, unaposikia kuna semina, tena uende kwa moyo mmoja na si kwa kikwazo. Lakini pia Mungu wetu hawahi wala hachelewi. Mimi nilikuwa na shida ya mifupa kuuma, lakini ndio, lakini nina muda mrefu, nina miaka ya kutosha, na nilienda kwa Daktari Rema wiki iliyopita, kabla sijanunua dawa ikaanza semina hii.
Mifupa. Tangu lini? Yeah.
Kwa hiyo uponyaji huu nilianza kupokea siku ya Jumatano.
Wow.
Wakati naomba niliona kuna mwanga kama mwali wa moto unapita kutoka kwako na kwangu.
Yeah. Yeah. Sawa.
Nikafungua macho nikasema huyu mpiga picha ananipiga mimi peke yangu, lakini kumbe ni uponyaji.
Hallelujah.
Nilipokuja leo nikawa nasikia bado kama nina maumivu kidogo, lakini nikasema Mungu ameniponya. Kwa hiyo wakati tunaomba nilikuwa niliweka nadhiri kwamba utakaporudi hata mwakani nisipopata nafasi ya kusema leo, lakini nitalisema vyema. Kwa hiyo zile dawa sijanunua na ninasikia uponyaji kabisa.
Maumivu hayapo tena.
Sisikii kabisa maumivu.
Yesu anayeponya mifupa, mpe Yesu makofi mazuri. Amen.
Karibu.